Mimi ndio mke wenu mkubwa, tumeshirikiana sana. Najua kuna watu wamepangwa kwamba wanizomee, nafahamu.
Hapana, hiyo sitaki. Halo, naombeni mtulie huko.
Najua.
Jioni hii hapa tumepokea taarifa ya masikitiko sana kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mbunge wa Kongwa lakini pia aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Job Ndugai. Amefariki leo tarehe 6 mwezi wa 8 na hadi sasa hivi Watanzania bado wanamlilia huko Instagram. Kila mmoja ameonyesha kushtushwa na taarifa hii hapa, kwa sababu siku ya juzi tu hapa ndugu yetu Job alikuwa mzima kabisa. Haya, mheshimiwa huyu alikuwepo huko Dodoma akiwa anaomba kura, na kuna video mbalimbali ambazo tuliziona na vitu kama hivyo. Sasa jambo hili limeleta taharuki na kila mmoja anaongelea kifo hiki cha ndugu yetu Job Ndugai kwa sababu kimekuwa ni kifo cha ghafla sana. Sasa moja kwa moja kuna maneno ya mwisho kabisa ambayo ndugu yetu Job Ndugai kwa mara ya mwisho kabisa alisikika akiongea na wajumbe. Kuna video ambayo imesambaa sana na hii hapa video imepostiwa na vyombo vya habari mbalimbali huko Instagram. Ilikuwa ikimuonesha Job Ndugai akiwa anaomba kura. Sasa moja kwa moja alipokuwa anaanza kuongea pale, kuna sauti za kuzomewa zilianza kusikika pale, na moja kwa moja alishindwa kuvumilia, akasema kwamba mimi na imani kabisa hapa kuna baadhi ya watu wametumwa ili waje kunizomea. Hilo ni jambo ambalo ndugu Job Ndugai aliongea, akasema kwamba hashangai kwa sababu anajua kwamba kuna watu walitumwa waende pale kumzomea, na baada ya hapo hizo video na picha mbalimbali ziweze zikatumwa mtandaoni ili aweze kuaibishwa. Hilo ndo jambo ambalo kwa mara ya mwisho kabisa tulimsikia ndugu Job Ndugai akiongea, na alisikitishwa sana na kitendo kuona kwamba kuna baadhi ya wajumbe walienda pale kwa ajili ya kumzomea ili tu aweze kuaibika na apostiwe mtandaoni kwamba Ndugai amezomewa. Hivyo hilo ni jambo ambalo yeye alikuwa analijua kabisa, na hiyo ndo video ya mwisho kabisa sisi wa Tanzania kuiona kutoka kwa ndugu Job Ndugai, na hiyo ilikuwa ni siku 4 tu zimepita, na leo hii tunasikia kwamba ndugu yetu Mheshimiwa Job Ndugai amefariki dunia akiwa anaumwa ghafla tu. Basi moja kwa moja mimi na wewe tukutane kwa pamoja na tukaipa pole familia ya ndugu Job Ndugai, lakini pia Watanzania wote ambao wameguswa na msiba huu mkubwa kabisa hapa Tanzania. Nikushukuru sana. Hapo chini utaandika komenti yako kuhusiana na maneno ya mwisho kabisa hayo ambayo ndugu Job Ndugai aliweza kuongea na kuambia wajumbe ambao walimzomea na watu mbalimbali ambao walihusika kumzomea. Na kikweli inasikitisha sana. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi, na hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari na story mbalimbali.
Tulieni. Tunasimama hapa kuwaombeni tarehe 4 mtupigie. Mimi ndio mke wenu mkubwa, tumeshirikiana sana. Najua kuna watu wamepangwa kwamba wanizomee, nafahamu.
Hapana, hiyo sitaki. Halo, naombeni mtulie huko.
Najua. Na kuna watu wanarekodi ili baadaye watume kama Ng'umbi wamemzomea Ndugai.
Halo, tafadhali acheni ngumbi hiyo.
Nyinyi tulieni. Tunasimama hapa kuwaombeni tarehe 4 mtupigie. Mimi ndio mke wenu mkubwa, tumeshirikiana sana. Najua kuna watu wamepangwa kwamba wanizomee, nafahamu.
Hapana, hiyo sitaki. Halo, naombeni mtulie huko.
Najua. Na kuna watu wanarekodi ili baadaye watume kama Ng'umbi wamemzomea Ndugai.
Halo, tafadhali acheni ngumbi hiyo.
Nyinyi tulieni. Tunasimama hapa kuwaombeni tarehe 4 mtupigie. Mimi ndio mke wenu mkubwa, tumeshirikiana sana. Najua kuna watu wamepangwa kwamba wanizomee, nafahamu.
Hapana, hiyo sitaki. Halo, naombeni mtulie huko.
Najua. Na kuna watu wanarekodi ili baadaye watume kama Ng'umbi wamemzomea Ndugai.
Halo, tafadhali acheni ngumbi hiyo.
Nyinyi tulieni. Tunasimama hapa kuwaombeni tarehe 4 mtupigie.
Mimi ndio mke wenu mkubwa, tumeshirikiana sana. Najua kuna watu wamepangwa kwamba wanizomee, nafahamu.
Hapana, hiyo sitaki. Halo, naombeni mtulie huko.
Najua na kuna watu wanarekodi ili baadaye watume kama Ng'umbi wamemzomea Ndugai.
Halo, tafadhali acheni ngumbi hiyo.
Nyinyi tulieni. Tunasimama hapa kuwaombeni tarehe 4 mtupigie. Mimi ndio mke wenu mkubwa, tumeshirikiana sana. Najua kuna watu wamepangwa kwamba wanizomee, nafahamu.
Hapana, hiyo sitaki. Halo, naombeni mtulie huko.
Najua na kuna watu wanarekodi ili baadaye watume kama Ng'umbi wamemzomea Ndugai.
Halo, tafadhali acheni ngumbi hiyo.
Nyinyi tulieni. Tunasimama hapa kuwaombeni tarehe 4 mtupigie. Mimi ndio mke wenu mkubwa, tumeshirikiana sana. Najua kuna watu wamepangwa kwamba wanizomee, nafahamu.
Hapana, hiyo sitaki. Halo, naombeni mtulie huko.
Najua na kuna watu wanarekodi ili baadaye watume kama Ng'umbi wamemzomea Ndugai.
Halo, tafadhali acheni ngumbi hiyo.
Nyinyi tulieni. Tunasimama hapa kuwaombeni tarehe 4 mtupigie. Mimi ndio mke wenu mkubwa, tumeshirikiana sana. Najua kuna watu wamepangwa kwamba wanizomee, nafahamu.
Hapana, hiyo sitaki. Halo, naombeni mtulie huko.
Najua na kuna watu wanarekodi ili baadaye watume kama Ng'umbi wamemzomea Ndugai.
Halo, tafadhali acheni ngumbi hiyo.
Nyinyi tulieni. Tunasimama hapa kuwaombeni tarehe 4 mtupigie. Mimi ndio mke wenu mkubwa, tumeshirikiana sana. Najua kuna watu wamepangwa kwamba wanizomee, nafahamu.
Hapana, hiyo sitaki. Halo, naombeni mtulie huko.
Najua na kuna watu wanarekodi ili baadaye watume kama Ng'umbi wamemzomea Ndugai.
Halo, tafadhali acheni ngumbi hiyo.
Nyinyi tulieni. Tunasimama hapa.